Hapa ni uwanja wa Highland Estate kama vile ambavyo unaweza kushuhudia huku bango linavyojieleza nyuma yangu na Ihefu Sports Club, ambapo tutakwenda kushuhudia mtanange wa ligi kuu ya NBC kati ya Ihefu dhidi ya Simba Sports Club majira ya saa 10 za jioni. Mimi naitwa Jane Kishaya na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na hii ni Mpenja TV. Kawaida yetu ni kuzungumza michezo, tunadhaminiwa na Simba wa Bahari, Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa ulinzi bora, lakini pia wenye uhakika zaidi. Nataka nizungumze na meneja wa uwanja huu Highland Estate, Malule Omar. Ni meneja bora wa uwanja mwezi wa kwanza, wa pili, lakini pia mwezi wa tatu. Ni baraka kiasi gani iliyokuwepo juu yake? Nilizungumza naye kipindi ambacho walicheza na Yanga, nikamwambia bwana, kuna tuzo zinatolewa huko bodi ya ligi, vipi utamani kuwa meneja bora wa uwanja? Akasema kwamba natamani na ipo siku moja nitaichukua tuzo, lakini tumeshuhudia mara tatu mfululizo, mwezi wa kwanza, wa pili na wa tatu. Leo nazungumza naye hapa atupe siri ya kuwa meneja bora wa uwanja, kuboresha uwanja huu wa Highland Estate. Mambo vipi?
Safi.
Uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hongera sana.
Asante sana.
Tulizungumza wakati mmekuja kucheza huku na Yanga, nikakwambia bwana, kuna tuzo zinakuwa zinatolewa, meneja bora uwanja, wewe vipi bado hujachukua? Uliniambia vitu vingi ukasema kwamba lakini ipo siku nitachukua. Sasa tumeona mara tatu mfululizo.
Okay, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Yote Mwenyezi Mungu ndio kila kitu, ila kuchukua tuzo hizo pia kwangu ni furaha na najijengea, kuna kitu fulani najijengea mbeleni, kwa sababu kazi inaonekana ni bora, nafanya kazi iliyokuwa bora. Yeah. Napenda kumshukuru Mungu ndio kila kitu.
Tupe siri ya wewe kuwa meneja bora uwanja. Wewe mara tatu mfululizo sio mchezo.
Siri ni kufocus katika kazi yako. Mi nalala hapa, naamka hapa, kila kitu kiko hapa. Yaani unapoona ile hosteli yetu pale na mimi naishi pale pale. Kwa hiyo mimi nikiamka asubuhi najua kazi yangu naanzia wapi, jioni namalizia wapi. Kwa hiyo changamoto ya kiwanja chochote yani na kimudu. Sitoki sehemu yote zaidi hapa hapa. Kwa hiyo mimi nikiamka najua uwanja una tatizo fulani nalimaliza. Ndio hivyo tu.
Nini ambacho kimeongezeka hapa kipindi chetu chokuja hakikuwepo?
Nahisi kilichoongezeka unakiona hata kiwanja kimekuwa bora zaidi ya kama ulivyokiona mara kwanza. Sasa hivi kimekuwa bora mara tatu yake au zaidi yake. Na umeona hata hususan mabango jinsi nilivyoyaweka ni tofauti na viwanja vya wenzangu vingine mabango yalivyokuwa katika ubora.
Na swala lingine la miundombinu hapa.
Miundombinu yani sina changamoto yote zaidi ya kufanya kazi yangu na mabosi kunipa changamoto ile ninahitaji basi wananitatulia. Ndio maana unaona uwanja unazidi kuwa bora zaidi. Yaani hawanisumbui, ninachokitaka naomba mahitaji fulani kwa ajili ya kazi ya uwanjani basi wananitatulia. Nashukuru sana.
Malule, kwa kipindi hiki cha miezi mitatu unahisi umewazidi wapi mameneja wengine wa viwanja tofauti tofauti?
Changamoto za viwanja, kila mtu ana changamoto yake. Utakuta mwingine ana changamoto ya maji, mwingine ana changamoto labda kwake jua ni kali, mwingine ana changamoto labda akienda kazini hafanyi kazi inapopaswa. Mimi changamoto yangu kwangu yani ni ndogo ndogo tu, kwa sababu kazi ya uwanja ndio kazi ambayo inanipa kula na ndio maisha yangu. Kwa hiyo ndio narudia tena, nikiamka asubuhi naangalia tu mambo ya uwanja, hata kama nje nina mambo yangu mengine, lakini hii ndio taasisi yangu ambayo naiangalia.
Kwa namna gani ambavyo sasa wewe unahakikisha unaendelea kuweka kiwanja chako vizuri ili kupata tuzo ya meneja bora wa uwanja mfululizo kwa mara nyingine?
Mimi naweza nikasema tu changamoto iliyokuwepo kwa mameneja wenzangu, wafanye kazi kama kazi yao ya uwanja. Yaani wasifanye kazi kama amewekwa ambaye, yani kama kimvuli tu anamtuma mtu, wanafanya kitu fulani. Mimi unaiona huu uwanja huu, kufyeka mwenyewe, rangi mwenyewe, yani management yote hapa nipo mwenyewe, na msaidizi mmoja katika uwanja huu unayeuona management yote tuko wawili, lakini hakuna kinachoharibika. Ila naipenda kazi ya mikono yangu, alafu najua maisha yangu ni kazi yangu. Kwa hiyo mimi yani narudia tena, ninapoamka kazi yangu mimi ni uwanjani. Haya mabango tulikuwa nayo mabango ya mara ya kwanza, ila haya tuliweka ni mabango mapya. Kwa hiyo pia na simuona nahisi kama amefunga uwanja mzima. Ya mara ya kwanza alikuwa hajafunga uwanja mzima, ila amefunga uwanja mzima, na hata ukikaa nahisi uwanja unasema huu haupo Tanzania. Yeah.
Ukiangalia uwanja, Malule anasema kwamba unaweza ukasema uwanja hauko Tanzania, unajipakulia minyama sana.
Hapana, mimi naipenda sana kazi yangu. Sio kama najifagilia, naipenda kazi yangu. Changamoto ambayo naitaka niwape mameneja wenzangu, yani wanisikie. Wafanye kazi, kiwanja kisiwe bora labda hiki. Napenda Tanzania kuwe na viwanja bora zaidi ya hiki. Yani ukiambiwa Njombe kuna kiwanja bora, sijui Sumbawanga kuna kiwanja bora, Arusha kuna kiwanja bora, Tanga, yani viwanja vyote vya Tanzania viwe na ubora wa hali ya juu, yani popote timu inaenda kucheza ilalamiki. Ndio hivyo tu.
Malule, sasa kwa kutoa tuzo hizo mara tatu mfululizo, una neno gani kwa bodi ya ligi?
Mimi napenda tu kusema Nawashukuru sana kwa kuzingatia vigezo vyao na kanuni vya kuona uwanja wangu unastahili kupewa tunzo. Maana waga kuna wanapitiaga viwanja wanakuja wanakagua. Kwa hiyo wanavyokagua wanahisi wanaona ubora wa uwanja na unastahili kupewa tunzo. Nawashukuru sana. Yeah.
Sawa, jioni ya leo kutakuwa na mtanange hapa wa ligi kuu ya NBC, Ihefu dhidi ya Simba Sports Club katika mchezo wa robo finali kombe la shirikisho la Azam Sports uliochezwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Ihefu mlipoteza kwa idadi kubwa ya magoli, magoli 5-1. Leo hapo katika uwanja wenu, lakini mchezo wa ligi kuu ya NBC.
Katika uwanja huu wa nyumbani haijawahi kupata timu matokeo. Kila inayokuja timu haipati matokeo. Kwa hiyo narudia tena leo. Nahisi vyombo vya habari vitaniangalia. Simba leo atatusamehe.
Yaani kwamba Simba anapoteza hapa.
Leo yani anatuachia pointi 3. Sisi tunataka muendelezo wa kupata pointi 3, tutoke tulipo twende sehemu nyingine. Ile ya daa isha isha, ila hii ya leo atatusamehe. Yeah.
Na niliona mchezo dhidi ya Azam FC ulivyomalizika tu hapa, mashabiki wa Ihefu waliimba wakasema bado Simba, kwa maana mliharibu unbeaten ya Yanga hapa. Ilikuwa hiyo ya 50 ikaishia kwenye 49. Wamekuja Azam pia wamepoteza. Simba mnakutana nao leo, mashabiki waliimba bado Simba, na wewe unasisitiza unasema kwamba Simba watawasamehe. Kwa nini mnajiamini kiasi hicho?
Yani kitu kikubwa kwanza tunapenda kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Sisi tunataka timu za daa zote tumalizane nayo. Tumalizane nazo ili tusiwe na deni. Yaani wote tuwafunge, alafu wao wakikaa Dar es Salaam kule waseme da, ni timu pekee moja tu ambayo imezifunga timu za Dar es Salaam zote. Na tunaomba Mwenyezi Mungu leo atusimamie kwa hali na mali. Simba leo tumfunge hapa. Yeah.
Kwa namna ambavyo unaona hali ya hewa jinsi ilivyo, uwanja huu umeuzoea, unaamini kabisa Simba anapoteana hapa.
Yaani yote namtanguliza Mwenyezi Mungu. Simba hapa hawezi kuondoka na pointi iwe moja au za tatu, hawezi kuondoka nazo.
Kwa maana hiyo Simba anazidondosha zote tatu hapa.
Yaani mfumo wetu ni ule ule, yani nyumbani kwanza. Ya mengine atafuata, ila nyumbani kwanza.
Kwa hiyo kila mmoja ashinde kwenye uwanja wake wa nyumbani.
100%. Yaani sisi kwenye uwanja wetu wa nyumbani nahisi yani akituharibia itakuwa ndo katuharibia naye. Lakini hatutaki kuharibu kwa ajili ya Simba. Yeah.
Tukiacha kwamba Malule wewe kuwa ni meneja, kuwa ni mchezaji wa zamani wa Ihefu hapa, na maana unaona maendeleo ya Ihefu unavyokwenda ni kwa namna gani ambavyo unajivunia na muendelezo wa Ihefu ama mwenendo wake.
Timu yetu iko vizuri sana. Yaani kila idara, kwa makocha, benchi la ufundi, viongozi, wachezaji. Ndio maana nakwambia hatuna sehemu ambayo tunasuasua. Yaani ni timu ambayo unaweza kusema ukiacha Simba, Yanga, Azam basi nafuata Ihefu na Singida labda. Tuko sawa, tumejipanga kwa kila upande yani. Tunapenda kushukuru kwa hilo. Ni timu ambayo Tanzania pia inaangalia kwa jicho jingine. Yeah.
Unaambia nini mashabiki ambao wanakuja kutizama mpira katika huu uwanja ambao uko kwenye himaya yako?
Mashabiki kweli bwana wetu Mbarali hajawahi kutuangusha, na hisi leo uwanja utajaa ya mara tatu yake wanavyojaaga. Yaani kwa sababu wanaipenda timu yao ya nyumbani sana. Tunasema kwanza nyumbani kwanza. Na Ihefu ina changamoto ya kupendwa na washabiki wake kwanza.
Yaani mashabiki wanaipenda sana Ihefu.
Wanaipenda sana Ihefu kuliko kitu kingine. Yaani mtu yuko radhi asile, asifanye kitu chochote ila Ihefu kwanza. Yeah.
Sawa, kila la kheri na asante pia.
Nashukuru pia na wewe, kazi njema.
Asante. Ni meneja uwanja wa Highland Estate hapa Mbarali jijini Mbeya, ambapo utakwenda kushuhudia mtanange wa ligi kuu ya NBC kati ya Ihefu Sports Club dhidi ya Simba Sports Club majira ya saa 10 za jioni. Tumeweza kuzungumza naye hapa ikiwa ametoa tuzo ya meneja bora wa uwanja mwezi wa kwanza, wa pili, lakini pia na mwezi wa tatu. Kwa maana hiyo ni mara tatu mfululizo. Unaweza kuona ni kwa namna gani meneja huyu anatunza kiwanja chake kuhakikisha ya kwamba ukipigwa mtanange hapa basi kunakuwa hakuna visingizio vya hapa na pale, oh, uwanja sijui umekuaje, uwanja vile. Tumezungumza naye vitu vingi, lakini pia ni mchezaji wa zamani wa Ihefu Sports Club. Amezungumza vitu vingi na anakwambia kwamba Simba atadondosha alama tatu hapa kwa sababu Ihefu wamejipanga kuweza kuhakikisha kila mgeni anayekuja hapa basi anaacha alama tatu. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Vunja Bei, watengenezaji na wauzaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars. Mpenja Barber Shop, wakali wa kunyoa nywele, wanapatikana Tabata St Mary's.
Eh, nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3.
Ukimaliza malipo yako, wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow!